Unaomba kwamba kisa KMC Awesu Awesu atishia kustaafu soka. Kivipi? Awesu Awesu ambaye ni mchezaji wa Simba aliweza kusajiliwa hivi karibuni na ameweza kuonyesha moto mkubwa sana kunako Simba Day, Simba alipokuwa ikicheza na APR. Imekaa vipi? Hakikisha kwamba unaendelea kujoin na sisi, lakini nikusihi kwamba ukumbuke kusubscribe. Hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, itakujia kengele na yenyewe ibonyeze ili kuwa unapata taarifa zetu. Sports Lady Ray Kavishe niko na story kamili, lakini maoni yako ni kitu pekee mara baada ya kumaliza kusikiliza habari hii. Subscribe kitu cha uhakika zaidi. Habari kamili ni kwamba suala la Awesu Awesu na Simba Sports Club bado halijapata majibu, huku taarifa zikidai kuwa huenda kuanzia siku ya kesho ya leo, yani Jumanne au Jumatano, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji watatoa majibu rasmi. KMC wamesimama na kusimamia msimamo wao kwa kuhitaji milioni 200, huku mchezaji akisema wazi kama hatowezekana kucheza Simba basi yupo tayari kustaafu rasmi soka. Kinachoendelea sasa hivi ni vikao kati ya Simba na KMC kushirikiana na kamati ili kuweza kufikia hitimisho zuri. Kwa hivyo habari ndio hiyo. Awesu Awesu amesema kama itashindikana yeye basi kuendelea kucheza ndani ya Simba Sports Club, yupo tayari kustaafu soka. Kwa hivyo nini kitatokea, nini kitaamuliwa na kamati hiyo, lakini pia vikao hivyo vinavyoendelea between Simba Sports Club pamoja na KMC. Maoni ya wadau mbalimbali basi kuhusiana na swala zima hili ni kama yafuatavyo, mimi nitaenda kuyasoma kwa uchache kidogo. Huyu hapa anasema kwa hiyo anataka huruma kwenye haki au mchezaji ya kibongo shida sana ise, sijui wanajikuta kina nani kila siku wao tu eti anastaafu. Aya bana, huyo ni Juma, ni maoni yake yeye. Lakini huyu hapa anaitwa Official Rama anasema kwamba asuse kwa nini? Asuse kwa nini? Ameuliza hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba kumbe mzee sio kijana. Huyu mwingine anasema kwamba astaafu tu. Haya, mwingine anasema kwamba astaafu tu kwani anamtishia nani kama amekosa. Haya, huyu hapa anasema kwamba astaafu tu kama unachukua hela za watu mwisho unatishia kustaafu. Huyu hapa anasema kwamba wewe kiongozi au ushajipa kuelezea. Haya bana, haya nimekuelewa. Huyu hapa anasema kwamba astaafu tu haina shida. Haya, mwingine anasema kwamba mambo ya janja janja yanazidi kwenye soka letu, matokeo yake ndiyo haya. Hayo ni baadhi tu ya maoni machache kati ya mengi ambao wadau wameweza kuyatoa kuhusiana na swala zima hilo hapo la Awesu Awesu na vitu vingine kama hivyo. Bana, mimi ni kusii tu kwamba endelea kustay na sisi. Hakikisha tu kwamba una subscribe. Chini ya video hii kuna maneno yameandikwa subscribe, hebu bonyeza na utakuwa umetisha kinoma noma, na nakusii kwamba utakuwa hauja kosea kutuchagua. Lakini kitu pekee pia ambacho nakusii basi usisahau kuacha maoni yako, yani comment yako hapo chini, utakuwa pia umetisha ile mbaya. Tuna habari nyingi sana, hakikisha kwamba unaendelea tu kustay na sisi. Sports Lady Ray Kavishe, cheki na mimi on Instagram @ray_Kavishe, utakuwa umetisha kinoma noma. Afu nikwambie basi sina la zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.